Bwana Yesu, kwa sababu najua kwenye kila tatizo ambalo tunapitia kuna mlango wa kutokea, na umesema mwenyewe kwamba matatizo yetu ni mlango wako Bwana wa kutusaidia sisi kuweza kuvuka. Na ndio maana hata majira haya kwa ajili ya taifa la Tanzania na kuja mbele zako Bwana nikiamini kabisa kila changamoto tunayopitia Bwana ni mlango wewe kujidhihirisha kwetu katika jina la Yesu. Na kuja mbele zako Bwana, naomba kwa taifa la Tanzania na kushukuru kwa sababu Mungu umesema tatizo lililopo Tanzania, machozi yaliyoko Tanzania, kila shida iliyoko Tanzania ni mpango wako Bwana ili uweze kujidhihirisha. Nami kama nabii wako natangaza nafasi yako ya kuingilia kati Bwana kila jaribu ambalo liko ndani ya nchi yetu, kila tatizo ambalo liko ndani ya nchi yetu, kwamba Bwana ukaingilie kati na kuweza kutatua kila changamoto katika jina la Yesu. Mungu umesema ya kwamba tuyahesabu matatizo yaliyopo kwa sasa kwamba ni mlango wako wewe kupita na kuleta majibu, na ndio maana saa hii na ujasiri wa kusema Bwana, yote yanayoendelea kwenye nchi yetu Tanzania ni mpango wako kamili kuweza kuleta wokovu, na ujasiri wa kusema ya kwamba unaingilia kati kila tatizo ambalo liko kwa sasa. Hautanyamaza, hautakaa kimya, bali Bwana utakuja na kuleta mkombozi katika matatizo yote ambayo yanaendelea ndani ya taifa letu katika jina la Yesu. Umenifundisha ya kwamba nivumilie, umenifundisha ya kwamba nikuite, umenifundisha ya kwamba nikikulilia wewe hauoni huzuni, hauoni uchungu kwenye machozi yangu, unaona sauti ya uhitaji. Taifa la Tanzania limelia, watoto wako wamelia, wanachohitaji ni msaada wako. Nami Bwana kama nabii wako natambulisha majira haya kwamba ni majira ya wewe kujitokeza na kuonyesha uwezo wako. Bwana, tazama pale ambapo watoto wako wanalia, unayo tabia ya kujitokeza na kuonyesha uwezo wako. Nasi kama taifa tunalia mbele zako Bwana, jionyeshe Bwana, jidhihirishe Bwana. Asubuhi ya leo umenifundisha na ukanieleza ya kwamba kila jambo linaloendelea ni mapenzi yako makamilifu, umeruhusu wewe mwenyewe ili kusudi upate mlango wa kutokea. Umenifundisha ya kwamba wewe haujidhihirishi sehemu ambapo kuna shwari kuu. Umenifundisha ya kwamba wewe hautokei sehemu ambapo kuna utulivu. Umenifundisha ya kwamba wewe hautokei sehemu ambako hakuna matatizo. Umenifundisha ya kwamba matatizo yanapokuwepo ndani ya taifa ni wakati wako wa kusimama na kuonyesha uwezo wako. Nami Bwana nalisogeza taifa la Tanzania, nalisogeza taifa la Tanzania mbele zako kwamba Bwana usimame sasa na ukalitetee taifa lako. Usimame sasa Bwana na ukalitetee taifa lako. Umeniambia ya kwamba tuhesabu mateso yote wakati huu kama ni mambo madogo tu ambayo mbele yake yanaenda kudhihirisha utukufu mkubwa. Nasi Bwana tunakusihi tupe kuvumilia, tupe kuvumilia Bwana, tusifike mahali tukakufuru, tusifike mahali tukasahau ya kwamba Bwana una makusudi na nchi yetu na una mpango mzuri na nchi yetu na umekusudia kutenda mema katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana ukatende mema ndani ya nchi yetu Tanzania. Ekaravaskota jekoselera melira esopakata leria de bosavia ikata rakadusa shapala katalamande rimo sevelia taya katuskepelia rato sakaya pelatelia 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 pekara tabaya shankoske belia pelande riango sopaya ekataraba lekora baiga dabaya etoske belia nakaya leshetelia pelanto sevi eposelikaya maiga gadoja verilataka pelanteliande, kwamba Bwana umesikia sauti ya watoto wako, naye Mungu anajiandaa kunyenyuka na kunyosha mkono wako kwenye taifa la Tanzania. Nami naiamini sauti yako, naamini maelekezo yako, naamini maagizo yako. Mungu hausemagi uongo. When you say something, God, you always do. When you promise something, Lord, you always do. You have never promised something and never come to make it accomplished. Lord, I pray that God, whatever you have said for our nation, Lord, you come and save in the name of Jesus. Kila mkwamo ambao kama taifa tunapita, Bwana naalika uwepo wako, naalika nguvu zako, naalika uwezo wako. Bwana kaingilie kati katika jina la Yesu. Kila mkwamo ambao kama taifa tunapitia, naalika nguvu zako. Bwana umesema ya kwamba hautanyamaza, utajitokeza Bwana kutetea kanisa lako na kutetea watoto wako Bwana. Nchi ni mali yako na wakao ndani ni mali yako. Nchi ni mali yako Bwana na wakao ndani ni mali yako. Nchi ni mali yako Bwana na wakao ndani ya hiyo nchi wote ni mali yako, wote ni mali yako. Na kwa sababu hiyo Bwana, naomba ukanyanyuke sasa na kunyosha mkono wako kwenye taifa la Tanzania. Bwana, kwa kuwa nchi ni mali yako na wakao ndani ni mali yako pia, Bwana jicho lako la huruma likawatazame na ukanyoshe mkono wako wa haki. Karabayagade reko selia reboya ishetelia radabai Kavetelira jekoseli ikaya talaantere pelere boseketere ikekere telebere sakapaya lekora lekosepeliraya ekoria na malebe livetala katelia resabareketia ragayada rekoselerebea lekoshatala bayagadiaza pelate pelate kapaya talakato sopaya epaya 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 karabaya kataya leposalia leposalia reberebosokataya iketa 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 repekatosa jekota labaigaga. Umesema mwenyewe tuhesabu mateso wakati huu kwamba si kitu kulingana na ule utukufu ambao uko mbele, kwamba mateso wakati huu yanaweza kuwa ni magumu sana kuyabeba, lakini kuna utukufu mbele yetu, kuna utukufu mbele yetu. Ikikichua ikikichua ikaratosa vela takaya era soketa belirai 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 kutokea Sayuni. E Bwana, nyosha mkono wako ya haki ukaliongoza taifa letu. Tunajua ya kwamba tuko salama kwa sababu Mungu ameamua kutubeba. Kila uliyembeba wewe anakuwa salama. Asante kwa sababu Mungu ameamua kutubeba, na kwa sababu kutubeba kwako sisi tuko salama. Sema e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nakualika leo kwenye shida yangu, nakualika leo kwenye uhitaji wangu, nakualika leo kwenye mapito yangu. E Bwana, tokea, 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 tokea kwenye shida yangu, tokea kwenye uhitaji wangu, tokea kwenye tatizo langu, tokea kwenye mapito yangu. Mwite tokee, mwite, mwite. E Bwana, tokea kwenye shida yangu, tokea kwenye shida yangu. Unafahamu maisha yangu, nimekuwa nikifanya biashara bila mafanikio yoyote, nimekuwa nikifanya biashara bila matokeo yoyote, lakini leo hii e Bwana, nakuita tokea kwenye biashara yangu, nakuita tokea kwenye biashara yangu, nakuita tokea kwenye ndoa yangu, nakuita tokea kwenye afya yangu. Inawezekana sahihi, inawezekana sahihi, inawezekana sahihi, nimekata tamaa, nimefika mwisho kuvumilia, sina uwezo tena kuvumilia. E Bwana, tokea unisaidie, tokea unisaidie, tokea unisaidie, tokea unisaidie Bwana. Tokea e Bwana kwenye mapito yangu, tokea e Bwana kwenye changamoto zangu. Bila wewe siwezi, bila wewe siwezi. Kuna namna nimefika mwisho, kuna namna nimechoka, kuna namna nimefika mwisho, nimekata tamaa, siwezi kuendelea. Hii safari ni ndefu, bila wewe siwezi. Oh, kazi hii inahatarisha uhai wangu. Bwana tokea unisaidie, Bwana tokea unisaidie. Ni kama naona mauti mbele yangu, ni kama naona mauti mbele yangu, ni kama naona mauti mbele yangu. E Bwana, usiruhusu adui yangu akachukua uhai wangu. Mikononi mwako e Bwana aweka maisha yangu katika kazi hii ninayofanya. Bwana utanitetea, sitaondolewa na mtu, sitaondolewa na mtu yoyote katika jina la Yesu. Uhai wako e Bwana, uhai wangu e Bwana na uweka mikononi mwako. Najua niko salama, najua niko salama, najua niko salama, najua niko salama. Uhai wangu umetunzwa na wewe. Ya shaka rekose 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 raposa lira ikapaya la kopeli radia sakaya. Watanzania, Bwana anasema nanyi kwamba msiogope, Bwana anaandaa njia mbele yenu, Bwana anaandaa njia mbele yenu. Watanzania, Bwana anasema nanyi, nuru yake iko mbali, nuru yake iko mbali, inawazukia wakati wote, nuru ya Bwana inawazukia. Msiogope, machozi yenu Bwana ameyasikia. Baratos kalabai leka radaya shataya pakarakataya erose pelia. Bwana anasema na Tanzania, anasema wakati wake wa kunyosha mkono hauko mbali, unakaribia. Endeleeni kumwamini tu, endeleeni kumwamini tu, endeleeni kumwamini tu, endeleeni kumwamini tu. Anakuja na anakuja kuamua. Rasove, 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 nakuja, nakuja, nakuja. Rasove, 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 rasove na rabai kataya, nakuja kuamua na rabai kataya, nakuja kuamua na rabai kataya, nakuja kuamua kwa haki. Apasovelia lekaivelesha lekandala ansova karabaika tela kasaya mela kata labaya. Msiogope kwa kuwa niko pamoja nanyi. Kapalavela rakazoveleante shakatala mandabaika raposelebea. Kwenye giza nene, katikati ya giza nene naichomoza nuru yangu, katikati ya giza nene naichomoza nuru yangu. Vela velaska lekopeli radia sky baika vala katela shola paya kaveli kataya sokatala mandaiboya likatelo velira sokataya bagadia. Kwa macho ya kawaida Mnaweza mkaona kwamba hakuna kinachoendelea, lakini zipo kazi ambazo nazifanya chini chini, na wakati wowote mtaona utukufu wangu. Rekaza rekaza repoliverinta shekatala mandebia lekravela sakataya lekorabaya gade. Ni kweli nimeahidi mengi kwa ajili ya nchi hii, ni kweli nimeahidi kufanya makubwa kwa ajili ya nchi hii. Sio kwamba nimesahau, sio kwamba nimesahau, sio kwamba nimesahau. Velaya kama livatia saika lekorabaya gadelia shakatala mande rikanto sovila kapaya lakatoza belia la kapaya la kozelia pelatia kataya gade la korabaya lekotelea nabai. Hekima yangu ni zaidi ya ufahamu wenu, akili zangu ni zaidi ya akili zenu. Mnavyowaza ninyi sio ninavyowaza, mawazo yangu sio mawazo yenu. Pale ambapo nyewe mnaona hakuna kitu, kipo kitu kinachofanyika. Paiga levelia zakatala katusha velanta ragadele musha eposeveli raia ketola baya gadeya sheleta baya katoya lerosa pelia lekatala. Tazameni sasa, tazameni sasa, wakati wangu unakaribia. Hamjaona hata ishara bado, hamjaona hata ishara bado, hamjaona hata ishara bado. Mbona ishara ziko wazi? Mbona ishara ziko wazi? Mbona ishara ziko wazi? Kuna mahali nimechokozwa na nitasimama na kuzungumza. Kuna mahali nimechokozwa na nitasimama na kutetea. Kuna mahali nimechokozwa, siwezi kunyamaza tena. Velira dakadusa. Msiogope wa Tanzania, msihuzunike tena. Bwana amenituma niwaambie, anaionyesha nuru yake. Muda si mrefu nuru yake inaangaza. Bwana anaonyesha nuru yake, anaangaza nuru yake. Wakati wote kuanzia sasa nuru ya Bwana itaangaza. Nendeni kwenye maeneo yenu kuabudu, mshukuru Bwana kwa kuwa tayari kuna maamuzi ambayo yanayo. Amepanga kusawazisha giza lote na kuweka nuru yake katika jina la Yesu. Nuru yake inaangaza. Vijana, Bwana anasema niwaambie kwamba anainua tumaini jipya kwenye maisha yenu, anainua tumaini jipya kwenye maisha yenu. Kaveli radai zokotosha balagadi. Andaeni mioyo yenu kwa kuwa nuru yake inakuja. Andaeni mioyo yenu kwa kuwa nuru yake inakuja. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kuwa kuanzia sasa tunatarajia kuona uwezo wako. Tunatarajia kuona uwezo wako kwenye matatizo yetu na kwenye nchi yetu. Katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Ni watu wa mwilini pekee wanaoweza kuumizwa na mambo yanayoendelea kwenye taifa letu. Lakini watu wa rohoni wanajua nini ambacho Mungu anafanya. Na kwa somo hili la leo inatosha kabisa kuiambia nchi kwa Bwana hayuko mbali. Si ndio eh? Bwana yuko mbali. So wakati wa Bwana ukifika, kila mmoja atafurahia. Amen. Wangapi wamesikia kusonga mbele? Piga Bwana Yesu makofi.